Kuna baadhi ya wachezaji wa Young Africans wametumika sana, wengine mpaka miaka 4.
Yeah, sure.
Ukiangalia unamkuta mtu kagonga mechi 30 za ligi, kagonga mechi za FA, kacheza finali CAF Confederation Cup, Na uwezi ukampumzisha kwa sababu unajua huu ni mchezaji muhimu.
Yeah. Non stop hiyo. Yeah, sure.
Na kwenye hao baadhi ya wachezaji unamzungumzia Khalid Aucho, ametumika mno.
Khalid Aucho. Tayari daktari wa mpira wa Yanga Afrika.
Daktari ametumika mno.
Bwana
Ukiangalia pia ni mchezaji ambaye amekuwa na injury prone, kwa maana amekuwa na injury za mara kwa mara.
back ya.
Lakini ukizungumzia uti wa mgongo wa Young Africans unamzungumzia Khalid Aucho. Lakini pia ukizungumzia mtu ambaye anaifanya Young Africans kuwa na utulivu kwenye eneo la kiungo ni Khalid Aucho.
Khalid Aucho ya.
Tumeona kwenye mechi ambazo yeye anakosekana mwalimu ama tuseme walimu, kwa sababu pia ukiacha kwa Miloud Hamdi, hata mwalimu ambaye ameondoka Ramovic naye kwenye baadhi ya mechi ambazo alikuwa anamkosa Khalid Aucho alikuwa na struggle aanze na nani?
Said Ramovic. Yeah, sure.
Aanze na Muda, Muda Adabo na Duke Abuya.
Duke Abuya
Kuna muda kabla Andabwile hajarudi kwenye beki wakati, kuna wakati alichezeshwa kama kiungo akanadabo, kuna baadhi ya mapungufu akawa yanaonekana.
kama kiungo ya.
Unaweza ukajiuliza kwa maana Young Africans wanaenda kuachana na Khalid Aucho, wanaweza swali hilo, wanaweza vipi?
Swali, watatoboa?
Watatoboa?
Itawezekana?
Itawezekana?
Ule ubora tunaouonaga utakuwepo?
Tutaupata?
Maswali hayo.
No risk no return.
No return.
Yaani usipojiriski huwezi kuingiza.
Yeah.
Leo hii klabu ya Arsenal, moja ya viungo bora sana katika timu yao ni Thomas Partey.
Party after party.
Party after party, bonge moja la midfield. Lakini nikikwambia Arsenal bado mpaka sasa hivi hawana mpango wa kumwongezea mkataba, haikushtui?
Bwana nashtua
Wameenda katika klabu ya Real Sociedad, wanamtaka Martin Zubimendi aende kukaa kwenye kiungo namba 6, alafu wanataka kuachana na Thomas Partey.
bwana, wana riski kabisa yani.
Wanajiriski, unaweza ukawalaumu, lakini turudi kumwangalia huyo Thomas Partey kwa msimu kwenye mechi 38 anacheza mechi ngapi?
Anakuwa anaingia toka sana.
Muda gani upo kwenye pichi, muda gani upo hospitali?
Na muda mwingi yuko hospitali kama dokta.
Yupo hospitali. Sasa kwa nini unakuwa na mchezaji ambaye tegemezi, ambaye unajua kabisa huyu ni ana majeraha ya mara kwa mara? Yes, sio mbaya kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa nao majeraha lakini wanavumilia kwenye timu zao kama Marco Reus Dortmund, kuna muda alikaa nje mwaka mmoja na miezi miwili, lakini bado wamedumu naye na wapo naye.
Mwaka mmoja hatari, kama muda mrefu sana. Yeah, mpaka leo.
Lakini hawa wakati wanadumu na huyo Marco Reus, unaweza ukajiuliza, je, ndio huyo tegemezi, hakuna mtu mwingine?
Na walikuwa na nani?
Unagundua alikuwepo kina Henrikh Mkhitaryan na alikuwa anafanya vyema.
Yeah.
Ushaona? Sasa ukirudi Tanzania kwa Khalid Aucho, ni kiungo mzuri, ni kiungo bora, lakini Young Africans walimchukua kwa milioni 200.
Yeah, kweli. Kipindi kile wanamchukua inasemekana hakuwa na timu.
Hakuwa na timu, alikuwa free agent.
Alikuwa free agent.
Wewe unataka uniambie kwa hii miaka kadhaa ambao wamekaa nao takriban miaka 4 hawajarudisha kile ambacho alikuwa anakihitaji kutoka kwake?
Miaka 4 unajua sasa. Amechukua, amecheza mpaka finali ya Confederation, hatari.
Amewapa medali, amewapa makombe haya matatu, sasa hivi wanagombania kombe la 4, wakafika robo finali, klabu bingwa mara 3.
Kafika robo finali CAF, klabu bingwa hiyo. Wamechukua mataji mara tatu Yanga Afrika hao.
Yaani ukishakuwa na mchezaji ambaye nitegemeza afu ana injury, faida ambayo atakupa ni wakati ambao yeye upo uwanjani.
Yeah, sure.
Lakini ni vipi pale ambapo mfano labda tutolee mfano Simba anaenda kucheza na Stellenbosch ya South Africa, si ndio?
Yeah.
Wana Elie Mpanzu ambaye sasa hivi ndo anaimbwa sana. Kama Elie Mpanzu anakuwa ni injury prone, mechi ya kwanza umeona vile ambavyo amewasaidia.
Yeah.
Alafu ushamwandaa, ushaandaa mpango wako, kazi, kila kitu. Alafu mazoezini anakuja anaumia kwenye mchezo wa pili, una siku 3 tu. Bado hauna backup ya kueleweka.
Kina Chasambi.
Hapo sasa ndo unaanza kusikia uongozi haufai, mchezaji kila siku anaumia, hawaleti mchezaji mwingine, hivi na hivi. Watu wanaongea mengi sana.
Kweli.
Leo hii kila mtu anaulaumu uongozi wa Simba kuachana na Moses Phiri.
Yeah.
Lakini ukweli injury ya Phiri kuendelea kukaa naye, wangekuwa bado ana struggle, wangekuwa anacheza mechi 3 anarudi injury, mechi 3 anarudi injury, kitu ambacho sio sawa.
Ah. Ah.
Sasa Young Africans wameamua kujiriski, wakaona tutafute mbadala wake, lakini mbadala ambaye itampata ni awe mchezaji wa Short plan, yani plan ya muda mfupi.
Ah, muda mfupi. Sawa sawa.
Kwa maana hiyo tuangalie katika engo kadhaa, labda mchezaji ambaye anaijua labda ligi ya Bongo, ama mchezaji ambaye ana experience, ama mchezaji ambaye labda alishawahi kupita timu yetu, ama mchezaji ambaye, yani vitu ambavyo katika yale maboksi ambayo wao wamechora wakaona James Akaminko ana fit kwenye baadhi ya maboksi na anao uwezo wa kucheza katika lile eneo ambalo anacheza Khalid Aucho.
Sawa. Lakini Yusuf Katalambula, mimi natamani kufahamu kitu kimoja.
Yes.
Ni kweli ubora ambao anao Khalid Aucho ni sawa sawa na ubora ambao anao James Akaminko?
Ujue
Tunazungumza ubora.
tunazungumzia ubora kwenye football. Kwenye football ni ngumu sana kuwapima wachezaji ukapata usawa.
Okay.
Yaani kama unavyoweka mzani kwa maana huku ukaweka unga na huku ukaweka unga ubalance, kwenye mpira iko kitu hakuna.
Huwezi kupata.
Huwezi kupata. Utasikia huyu ana ubora sana kupiga pasi,
Okay, huyu naye ni mbora kwenye kukaba.
huyu ni bora sana kwenye kukaba, huyu ni bora kwenye hivi, huyu ni bora kwenye kuipeleka timu mbele.
Okay, hapo sawa. Sawa sawa.
Lakini tukizungumzia sasa, ili umpime mchezaji lazima uzungumzie ile kiujumla sasa, uchezaji, experience, mambo ambayo ameyafanya. Sasa tukienda kwenye general, Khalid Aucho bado ni bora zaidi ya Akaminko, tena hata mara tatu mpaka nne, kwa sababu tukienda kwenye box la experience, Khalid Aucho experience yake ni kubwa sana.
Sawa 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 sawa.
Amecheza finali Confederation Cup, amechukua makombe kadhaa, amecheza Kenya hapo, amecheza Afrika Kaskazini.
Yeah, sure.
Hiyo tunazungumzia experience.
Yeah, sure.
Lakini tukija kwenye leadership pia ni kiongozi mzuri Khalid Aucho. The way jinsi ambavyo anacheza, umeona jinsi ambavyo ile communication yake na baadhi ya wachezaji, ambapo hapo amemzidi pakubwa sana James Akaminko. Akaminko amekuwa na makosa ya ovyo, muda mwingine hadi unashangaa.
Kwenye nidhamu.
Ya nidhamu, hana nidhamu.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ukija kwenye hivi vitu tofauti na nje ya pitch, hivyo vitu vile ambavyo nimekutajia, Khalid Aucho ni yupo juu zaidi ya James Akaminko. Lakini pia tukija kwenye pitch, bado pia Khalid Aucho anamzidi James Akaminko.
Sawa sawa.
Lakini kuna baadhi ya vitu Akaminko ni bora kuliko Aucho, japo ni vichache, ila ni potential.
Kuliko Aucho. Sawa. Okay. Ni vichache lakini ndio muhimu.
Ni vichache, yes, ila ni muhimu kwa wakati, muhimu kwa maana Khalid Aucho sasa hivi kwenye uchezaji wake amekuwa ni mtu ambaye anajilinda sana,
Sawa sawa sawa. Sio yule mkunja kuni wa mwanzo.
sio mvunja kuni wa mwanzo, kwa maana anafika kwa sababu anajua umri wake umeenda,
Sawa sawa. Sasa hivi ni mwendo wa kujilinda.
mwendo wa kujilinda. Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu ambazo zinategemea eke mguu, hawezi akaweka mguu. Sasa ndo hayo maeneo ambayo unamuona mchezaji kama James Akaminko anaingiza mguu.
Sawa sawa, na amekuwa na hatari akifika uje amefika.
Akifika amefika.
Ukiangalia hata mechi ya Young Africans dhidi ya Azam juzi, hatari amewavuruga sana na viatu vimetembea sana.
Sahihi, umeona? Yes, akifika amefika. Sahihi.
Sawa.
Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans wakikamilisha deal la James Akaminko, ambapo ujue usajili ulivyo, mkianza kupiga kelele kwa mchezaji, ile timu B wanashtuka, kumbe mchezaji wetu mali, kumbe ni mali.
Kumbe ni mali. Mpaka nyinyi mnamtaka.
Kwa mpaka nyinyi mnamtaka. Kwa hiyo mkienda kuulizia bei mnapandishiwa juu.
Panda, okay.
Kwa hiyo kuna baadhi ya ujanja ambao wanaofanya, wanamzungumzia mchezaji B, tunamtaka, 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 kumbe plan ipo huko.
Kumbe wao wanaongea na huyu.
Sasa nyewe mkishapandisha price ya huyu mchezaji, wao wakishakuja huko, nyewe mnaweza mkaona kama ni vitu vya kawaida, afu wanamchukua mtu anaenda kuwa bora.
Okay. Kwa maana hiyo unachomaanisha zile kelele za Young Africans kumhitaji Faisal Salum zinaweza kuwa ni kama vile wanapita mlango wa nyuma.
Mama yake ameshasema hana radhi na Young Africans kwa kile ambacho amemfanyia, dhihaka ambayo alifanya, sijui anakula ugali na sukari, sijui nini. Sasa alisema mama yake juzi Zanzibar, tulienda hapa Zanzibar, mama yake akasema hivyo, na Fei akasema namsikiza mama yake, huenda baadaye akaja kubadilika mama yake, lakini hii kidogo kinatia ugumu kwa wao kumpata Faisal.
Ah, kwa kumbe mahesabu yapo kwa James.
Mahesabu yapo kwa James Akaminko, lakini pia ukiangalia kwa Faisal, Wanao uwezo wa kumuongezea mkataba Pacome Zouzoua na isiwe na shida. Wanao uwezo wa kumuongezea mkataba Clatous Chota Chama na isiwe na shida, hata kama Aziz Ki ataondoka. Lakini kwa Khalid Aucho yupo mtu. Yaani Aucho ana umuhimu zaidi, yani Akaminko ana umuhimu zaidi kwa Yanga kuliko Faisal, licha ya ubora aliokuwa nao Faisal.
Acha bwana. Akaminko?
Hiyo nakupa.
Akaminko ana umuhimu?
Akaminko ana umuhimu zaidi kwa Young Africans kuliko Faisal Salum.
Lakini wana Yanga sasa hivi huambii kitu kwa Faisal.
Ndio hapo wanatofautiana walimu na nani na mashabiki.
Na mashabiki, okay. Kumbe mwalimu yeye anamtaka kiungo.
Mwalimu anaona kuna shimo pale kwenye safu ya kiungo apatikane mtu.
Safu ya kiungo. Lakini namba 10 pale hamna shida.
Namba 10 hamna shida. Young Africans hajawahi kuwa na shida ya namba 10.
Sawa sawa.
Yaani hata akasema acheze double striker, kwa maana Mzize awe 10, Dube awe 9, bado timu itakuwa bora.
Bado timu inafanya vizuri ya. Sawa sawa.
Bado kuna bwana mdogo Shehan, naye ni material ya Faisal.
Tayari anapigia.
Kama atamtengeneza vizuri yule. Yaani kama Young Africans wanashtuka hivi kwenye hii timu yao ya vijana, wakamchukua Mwalimu Mwinyi Zahera wakamweka pale, afu Shehan wakaambiwa ampike vizuri kama alivyompika Faisal, kama alivyompika Clement Mzize.
Kama alivyompika Faisal.
Zahera mwalimu, na yule anampika Shehan yule, namuona kabisa anakuja kuwa walau kama vile ambavyo anaonesha Faisal Salum.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Young Africans wapo na hilo dili la kumhitaji James Akaminko. Lakini ukiangalia pia James Akaminko ni mchezaji ambaye amecheza timu 7 tofauti.
Sawa.
Timu kubwa ambayo amecheza ni Medeama ya hapo hapo nchini Ghana, lakini pia aliwahi kwenda kucheza kwa miezi 6 moja ya timu ambayo ipo Tunisia, lakini hizi timu 5 zingine ambazo zimebaki zote ni pale pale Ghana.
Ghana.
Experience ambayo amepata, amecheza mechi 2 tu za michuano ya CAF, na mechi zenyewe ilikuwa ni kufuzu kuingia hatua makundi na hakufanikiwa. Kwa maana naweza tukasema hatambuliki kama amewahi kucheza CAF, kwa sababu CAF inaanza kuhesabika kwenye hatua robo finali. Kwa hiyo experience kwenye michuano ya kimataifa hana.
Ghana, yeah.
Lakini ukiangalia kwenye ligi ya NBC experience anayo kwa miaka kadhaa ambayo amekaa. Na mchezaji kama huyu kama mnampata kwenye timu ni mapema sana kuadapt, kwa sababu hahitaji kuadapt mazingira ya nchi, kwa sababu amekaa Tanzania anaijua. Ni kumwelekeza tu kwamba sisi Young Africans tunataka vitu fulani, kama vile ambavyo amefanya Prince Mpumelelo Dube. Dube sali struggle Young Africans, alikuwa bado ana akili ya kiazamu Azam, lakini baadaye kumwambia sisi ni Yanga,
Yeah, sure. Sasa hivi unaona makali yake sasa ameanza kuonekana.
tunataka hiki hiki hiki. Umeona kile ambacho amekifanya.
Sawa sawa.
Kuona James Akaminko, watu wanaweza kaongea hana experience hivi na hivi kadha wa kadha, lakini akienda pale Young Africans, brother, nampa miezi,
Mitatu.
naweza mkasahau stori za Khalid Aucho. Na imani naye kubwa sana.
Ikawa mapema kiasi hicho Yusufu Katalambula.
Miezi hii kama talaka, miezi mitatu kama talaka, ghafla mnamsahau Akaminko mashine.
Yusufu Katalambula. Ghafla tu watu wamemsahau. Daktari wa mpira.
Akaminko mashine kaka. Ingawaje asauliki mtu, hata huko barani Ulaya tunaona katika klabu yako ya Manchester, hii Manchester United.
Hii jezi tu.
Wewe si Man U?
Hii jezi tu.
Sawa. Hapa Man U kuna wachezaji ambao wamepita hawasauliki, lakini wapo wachezaji ambao wanafanya vizuri huwezi kuwakumbuka.
Sawa sawa.
Bruno Fernandes yale ambayo anayafanya sawa, walipita kina Rooney wamefanya makubwa, lakini kila mtu na zama zake.
Ya, utasahau. Ya kweli. Kila nabii na zama zake.
Kwa hiyo sahihi.
Sawa sawa. Kwa hizi sasa hivi
Arsenal alipita TNL, lakini sasa hivi huwezi ukamwaza TNL, yupo Bukayo Saka anafanya aliyokuwa makubwa.
naye Bukayo Saka.
Yes.
Na anashangilia kama Henry.
Kwa hiyo kama Henry ashike kibendera mara ukija pia kwa Young Africans, Khalid Aucho licha ya ubora ambao alikuwa nao, kama wanakamilisha deal la James Akaminko kwa muda mchache watasahau kile ambacho alikuwa nacho Khalid Aucho, kama atakuja na ubora aliokuwa nao ambao anaonesha Azam.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini pia kama Mungu atamuepusha na majeraha, kwa sababu hiki ndio kitu kikubwa ambacho wachezaji wanaomba epushwe nacho.
Sawa sawa. Sawa.
Lakini tofauti na hapo, kwangu mimi ni dili kubwa sana. Ingawaje pia nimeona pia Young Africans wameenda kuna mchezaji pia kutoka Ghana, Morrison, Eric Morrison
Eric Morrison.
ambaye anakipiga katika klabu ya Gor Mahia, pia anamhitaji, naye ametoka huko huko Ghana.
Lakini kwangu mimi kwa yule bado nina mashaka, nahitaji kumuona zaidi. Ila kwa James Akaminko naamini litakuwa moja ya dili kubwa sana, na kama atatua basi Young Africans watakuwa wametibu eneo lao na ile transition ambayo wanaifanya, kwa maana kuleta wachezaji wapya na kuwapunguzia majukumu wale wachezaji ambao wametumika, kama ambavyo wanafanyaga Pep Guardiola na Manchester City. Msimu ukienda pap, msimu ujao analeta wachezaji wengine, hawa wanapumzika. Mwishoni mwa ligi anakuja anawarudisha tena akiwa na nguvu mpya, anapumzika.
Hapa sasa
Kwa hiyo inakuwa timu ipo hivyo kila siku, timu inakuwa ipo bora.
shana.
Kwa hiyo Young Africans kama ataadapt hilo jambo, kwangu mimi itakuwa moja ya usajili bora sana ambao Young Africans wamewahi kuufanya kuliko kumlilia Feisal Salum Feitoto.